Yupo kwa ajili yako Mtanza mwenyewe ambao unasikiliza Noma Serikali ya Mchana Show la Kibabe Funiko Base. Hizi ni issues za Afrika.
Mambo vipi Linnah?
Poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh eh? Hongera sana mama nani?
Mama Trace
Mama Tracy, mtoto wako wa kwanza Tracy.
kabisa.
Watu walishtuka like Linnah mjamzito hivyo, mwisho wa siku tukampata shemeji yetu tukamuona.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hongera sana bana.
Asante, nashukuru.
Una mpango wa kupata mwingine lini?
Nilifikiria kupata mwingine soon lakini nikaona ngoja kwanza kidogo huyu aende ende alafu nitapata mwingine. Japo nilikuwa nataka nizae haraka haraka nimalize, lakini atasubiri kidogo.
Haraka haraka. Ilionekana kama ulikuwa na hamu sana kupata mtoto. Nakumbuka last time tunafanya interview na Ura Spring pale, ukaniambia kwamba nina mpango wa kupata mtoto.
Yeah. Kabisa nilikuwa na hamu sana kupata mtoto kwa sababu nilikuwa naona umri unaenda, ya alafu wazazi pia wanazeeka, wanahitaji wajukuu, so nikasema sio mbaya kwa sababu mtoto ni baraka na ni zawadi, bora tu nizae, mambo mengine pesa ipo.
Ukafanya haraka sana. That's true.
Yeah.
Baba mtoto ulikuwa naye muda mrefu au ilitokea haraka kwa sababu una mpango wa kupata mtoto basi ukasema bwana atakayejitokeza mwanaume nazaa?
Nilikuwa naye lakini sio wa muda mrefu cause kipindi kile nimekuja nilikuwa na uhusiano wa kama miezi 4 hivi.
Nyuma. Kwa kidogo sana.
Miezi 4 nyuma. Kwa hiyo yani mimi na baba mtoto mpaka sasa hivi tumetimiza mwaka na ndani ya mwaka tayari tukapata na mtoto.
Hatari sana. Wakati huo ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine labda mkakaa miaka mingi lakini hamkufikia huo uamuzi?
Kabisa, nimeshaikuwa na mahusiano kama mawili lakini yote nimekaa mmoja miaka 4, nyingine miaka 5, lakini sikuwahi kubahatika.
Miaka
Ila huyu wa mwaka namshukuru Mungu.
hivi. Hukuwahi kubahatika au hukuwahi kufanya maamuzi?
Basi nisemeje? Sikuwahi kubahatika cause kama ningebahatika ningezaa. Yeah.
Kwa hiyo haina maana kwamba labda kuna kitu cha tofauti sana ambacho umekiona kwa baba mtoto ukaamua kwamba huyu sasa anafaa kuzaa naye.
Pia kipo, unajua unapokuwa na mtu kwenye mahusiano unampenda, mna malengo mbele.
Yeah.
So kama haijapangwa vitu vinaweza vikatokea mkajikuta mnaachana.
That's true.
Kwa hiyo hata huyu sikuweza kujua Mungu alipanga nini mpaka nikaamua nikakubali kuzaa naye.
Mnaachana.
Of course kwa sababu nampenda na nimeona atafaa kwa baba mtoto wangu. Sio kwamba wengine hawakufaa, hapana, lakini mahusiano kidogo inaonekana kama Mungu hakuyapanga.
Yeah, haya yanaonekana kama Mungu ameyapanga.
Kama Mungu aliyapanga.
Kwa hiyo haya mapenzi haya ndio Mungu aliyapanga. Ndio maana hao wengine kipindi chote walichopita akina hawakubahatika.
Yeah. Amini nini?